Furaha kwa watu wote, Yesu amezaliwa. Sifa zetu na tumpe, rudisheni sauti, rudisheni sauti, rudisheni na rudisheni sauti.
Nini maana ya Krismasi? Kilugha, Krismasi inatokana na neno la Kiingereza lenye maana ya Christmas, yaani misa au ibada ya Kristo. Ni sikukuu ambayo Wakristo wengi husherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo kila ifikapo tarehe 25 Disemba kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ni kitu gani haswa hufanyika wakati wa mkesha wa Krismasi na Krismasi yenyewe ambayo ni tarehe 24 na 25 ya Disemba mtawalia? Kutana na Daktari Bishop Irene Naliaka aliyetutafsiria maana ya Krismasi kulingana na imani yake.
Christmas inanikumbusha kuzaliwa kwa Yesu ndani yangu. Na wakati Yesu anazaliwa ndani yangu nakuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo Christmas maana yake ni kuzaliwa kwa Yesu, na sisi ambao tumeokoka, Yesu amezaliwa ndani yetu na tunatembea naye na tunashangilia ukuu wake. Ni kwa sababu jiwe lililokataliwa na waasi ndilo jiwe ambalo liko na litaendelea kuweko, na kwa damu yake tunapona.
Kwingineko, wengi katika watoto huitazama Krismasi katika sura ya kuvaa nguo mpya, kula vyakula vizuri na kadhalika. Yamkini huenda ikakinzana na tafsiri ya Joy Naliaka, mtoto wa Sunday School kutoka Kadzandani.
It changed to, small babies, they always ask for clothes, toys. To me, it changed. I'm not in need of clothes for enjoyment. Because the same for Christmas, so less, yani kuna mikosi. Now we cook in the house, we celebrate inside the house.
Je, Krismasi ina tafsiri na maana gani kwa vijana?
Krismasi kwangu kama Mkristo ni kusherekea mwaka mwingine ambao tunaingia. Tunasherekea kupitia mwaka mwingine ambao tunaenda. Tunaingia Krismasi, tunakula hizi sikukuu mbili za katikati, tunaingia mwaka mwingine, tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu na kufufuka kwake.
Christmas kwangu imemaanisha ninakumbuka siku ambaye Yesu alizaliwa. Kwa hivyo nafurahia kusherekea Christmas.
Habari za ujio wa Santa Claus almaarufu Father Christmas, Saint Nicholas, Saint Nick, Kris Kringle au Santa katika mkesha wa Krismasi na Krismas ambayo ni tarehe 24 na 25 mtawalia zina maana gani kwa Wakristo? Na je, wanaamini katika hili?
Inaachilia hayo mavazi, inaachilia ya kwamba mwana anazaliwa, na kupitia huyu mwana kuzaliwa wengi watapona. Ndio sababu wanavalia mavazi ya red, kidogo kuna white mwangaza, red inamaanisha huyu mwana akizaliwa atakuja kumwaga damu. Ndio sababu naona kuna hizi zinaitwa miali. Kuna wengine wameweka hizi mnyoto ya kwamba mwana atazaliwa.
He gives gifts to the children who behave well through the year. I can't tell you because I've never seen him. I've never seen him, now I can't tell you.
Wengi wameutafsiri mwaka 2020 kuwa ni mwaka mgumu kufuatia mkurupuko wa virusi vya korona. Je, pilka pilka za maandalizi ya sikukuu zikoje haswa kwa wafanyabiashara?
Mwaka huu naweza sema imepungua, lakini it's not that bad. It's all about COVID. If we didn't have COVID, I'm very sure it could be better. Tuko na offers, like tumekuwa hatuuzi nguo za watoto. Sa juu ya Christmas we have brought now nguo za watoto. We have also given discount on our prices.
Aidha, maeneo ya kuabudu yalipigwa marufuku kufuatia janga la COVID-19 licha ya kufunguliwa baadaye kwa masharti kadha wa kadha, na bila ya kusahau kafyu inayolazimu kuheshimu muda. Je, sherehe za mkesha wa Krismasi zitaendeshwa vipi msimu huu?
Tarehe 24 watu waingie mapema makanisani na tuhakikishe ya kwamba wanakaa 1 meter na maski wamevalia, yani waende utaratibu wa sheria za corona. Kwa hivyo tumepanga na washirika wetu ya kwamba by saa 4, yani saa 3:30, watu ambao wanakesha wawe ndani ya kanisa. Tufunge mlango na tuombe, tuamkie Krismasi.
Sikukuu ya Krismasi wengi wanaitazama kama siku ya furaha, siku ya amani. Na sasa korona, ipo haja ya kujikinga kama serikali ya Kenya inavyotaka. Nikiripotia Raia TV, jina langu ni Hamis Athman.